Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nimepokea kwa masikitiko sana. Nilishtuka sana niliposikia habari hizi na nadhani niliiona kwenu na nilipigwa kama butwaa hivi kwanza. Nilikuwa na wenzangu akaniambia, vipi mbona umeganda? Yaani niliona kwamba nimetaharuki hivi. Basi ndio hivyo, si wanadamu, njia yetu ni hiyo hiyo, tutatofautiana tu siku na namna ya kuondoka, lakini tuendelee tu kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Huu msiba wa Ruge ni msiba wetu sisi sote, kwa sababu amekuwa mwalimu wa wengi. The way alivyokuwa anaishi Ruge amekuwa mwalimu wa wengi katika maisha, kwa maana ya uthubutu wake, ubunifu wake, lakini na pia imani yake ya kuamini kwamba unaweza ukatengeneza mali kwa njia iliyo halali. Hilo ni somo kubwa sana kwa vijana wa leo, kwamba unaweza ukathubutu kwa kutumia fursa, kwa kutumia ubunifu na ukabadilisha maisha.
Habari za muda huu, sana
Hilo ni jambo kubwa sana ambalo somo ambalo litabakia na linatakiwa litumiwe na vijana wote wa nchi.
ndugu jamaa na marafiki, pole familia.
Katika tasnia ya muziki kuna mtu mwingine anaweza akaziba pengo lake?
Naomba niseme machache kama utaratibu.
Ya Mungu alivyotuumba, kila mtu kapewa karama yake.
Kwanza nitoe pole kwa ninyi wote, nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa ndugu.
Karama ya Ruge ilikuwa ni ya Ruge. Ukisema uzibe pengo kwa maana ya kutafuta mtu awe na nafasi, nafasi inaweza ikapata mtu, unaweza ukapata mtu, lakini pengo la Ruge kama yeye huwezi ukaliziba, kwa sababu karama yake ile ilikuwa ni ya kwake na Mungu alimpa yeye kama yeye.
Hakika huu ni msiba wa kitaifa, mshumaa imezimika. Kwa ufupi tu, nipende kuomba wote ambao walibahatika kupata parking nje ya geti la nyumba hii, kwa maana ya eneo ambalo tunaliona wote kwa ukaribu, wote waliopata bahati ya kupata parking, tunawaomba watusaidie kusogeza magari yao ili basi tuweze kupatumia mahala hapo kwa ajili ya matumizi ya watu kukaa, kwa maana ya kuweka matenti na viti.
Na amini tumepata pigo kubwa tu tunaloweza kufanya ni kuishi ubunifu wake, kuishi uthubutu wake, lakini na kuyaendeleza yale yaliyokuwa mawazo yake na yale yaliyokuwa anaamini.
Tunawasihi sana tuweze kukaa hili jambo kwa haraka